Nataka niwaambieni maafisa madini wa mikoa, mambo haya yanafanyika ofisini kwenu, wewe upo, jipimeni. Bahati nzuri sana maafisa madini wa mikoa wanateuliwa na waziri, wala wewe sihitaji kwenda, yani kukuvua cheo na kukurudishia cheo sio jambo kubwa. Wanafanya kazi nzuri, lakini maafisa wao huku chini wamegeuka maarufu mjini kuliko watu wengine. Maafisa wawili sitaki kuwataja hapa. Kwanza, RMO waondoe mara moja kutoka kwenye hiyo ofisi, wapangiwe maeneo mengine, lakini tutakapokamilisha uchunguzi na wao tutachukua hatua. Kama unaona haitoshi, tafuta shughuli nyingine. Na yasema haya kwa maeneo haya, tunaendelea kazi maeneo mengine. Kila mtu anayejua alishawahi kula dili ajue hiyo itakuwa dirisha muda si mrefu. Kule Chato na yeye mrabaa uliopatikana wa mawe ulikuwa wa milioni 12,700,000 kwenye siku ya mgao. Yeye akaamua kupeleka shilingi milioni 9,300,000. Hela iliyobaki akaweka mfukoni. Tumemfuatilia akairudisha hela hiyo aliyeiba. Huyo naye unamsimamisha, sitaki kupangia cha kufanya, unachukua hatua serious, na kwenye hayo maeneo watolewe mara moja. Mbogwe umekuja ugonjwa wa ajabu kabisa, watu wasivyokuwa na aibu. Umesoma, una degree, unaenda kumuibia maskini yule anayeshinda shimoni, hamna hata huruma. Hawaibi dhahabu tena, wanaiba kisomi, wanashusha purity. Kama dhahabu ina asilimia 97, wanakushushia purity, wanakugonga asilimia 80. Hela inayobaki wanaelewana. Wafuatao walishusha purity ya wachimbaji Margaret Manamba na Irene Matwe, hawa ni waajiriwa wapya. Wakazungumza na mfanyabiashara mmoja, difference ya hela iliyopatikana ni milioni 4 kwenye purity. Wakachukua ile milioni 4 wakala. Tukaifuatilia ile dhahabu, wao hawajui. Ilipofika Kahama, iliyopimwa upya dhahabu ile purity, tukajua tofauti ni kiasi gani. Tuliwarudia hata zile rekodi wamezificha. Tukawaambia warudishe ile milioni 4, wamerudisha. Hawa nao wanaingia kwenye kundi. Na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, mmekuja na formula mpya ya kucheat XRF machine. XRF machine ni mashine inayotumika kupima ubora wa dhahabu. Wanaipaka mafuta kwenye lenzi iwe na ukungu, inakuwa na misbehave. Ukipiga gani ile pale, kwa kuwa imepakwa mafuta na ukungu ule uliopo, purity ile haitasoma kwa usahihi. Halafu mnakubaliana purity iliyobaki mlipane hela. Nataka niwaambie, ninayo orodha ya wafanyabiashara ambao wana tabia hii. Sitaki leo kuchanganya mafaili, nitadili na watu wangu baadaye, nitakuja kwenu wale mliohusika kwenye mchezo. Hawa nao ninaomba uchukue hatua. Afisa wetu mmoja anaitwa Joseph Mrimi, na mimi sioni aibu nakutaja tu. Alikwenda kwenye mgodi kule Nyang'hwale, wakakusanya mawe yale ya mrabaa wa serikali, mawe yale yakanunuliwa milioni 10. Akaambia nipeni hizi hela nipeleke serikalini. Alipofikisha kule akalipa milioni 7. Milioni 3 akaweka kibindoni. Yes. Sijui kama unanisikia. Huyo bwana ninavyozungumza leo, taratibu zote za kiutumishi zifuatwe, mumsimamishe, unda kamati, na nitakupa orodha ya watu wote hao. Na hiyo kazi inaanza leo, hamtakula Krismasi. Tulivyombana ile milioni 3, akaenda kuitafuta akairudisha. Kafanya uzembe, tumemkamata na kosa la kiuzembe kabisa, tukampiga faini milioni 3. Maafisa wa madini wakazunguka wakamfata, Wakamwambia, bwana, sisi ndio tumepambana, lete hela. Baba wa watu kwa vitisho bila akawapa milioni 20. Wamegawana hizo hela. Walidhani ni dili, sasa ni dirisha. Wafuatao: Abdalla Rashidi Mwakinyinda, mratibu wa soko, nisikie ndio nani, msimamizi. Ana cheo gani pale? Msimamizi wa soko. Sasa hivi asikanyage tena sokoni. Chukua hatua huyu mtu, na kwenye timu utakayounda weka humo na watu wa TAKUKURU. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkoa, lete watu wa TAKUKURU, tuletee watu wa DSO, watu wakae humo. Huyo bwana toa kabisa, sitaki kumuona kwa sasa, wakati taratibu zinaendelea. Tukifika mwisho tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Wa pili, Deogratias Subaira, na wa mwisho anaitwa Andrea Fabian Itali. Na kuna bwana mmoja hapa, sio anaitwa Marwa Wambura, ni nani? Yuko ofisi ya kama nani? Nani? Anaitwa nani? Wambura. Mwambie ninafuatilia nyendo zake. Mwambie kwa upole tunafuatilia nyendo zake. Sijajiridhisha, mimi sikurupuki. Huyu sina ushahidi, lakini namwashia taa. Kule tuendako tutalaumiana. Huyu bwana mratibu wa soko la Kahama ndio bingwa. Ukiomba control number utagongeshwa masaa mengi, zungusha control number. Mtu ana hela yake, ameuza madini, umpe control number akalipe, unataka toroshe? Hawa wote ES na kamishna wa tume, ninaomba hakuna kula Krismasi, muunde hiyo timu. Taarifa za awali zipo, maana tulishaleta timu hapa ya kufuatilia, zipo, mtapatiwa. Na sikutaka kuambia, tuheshimiane. Hii kazi ni ya Samia, sio ya kwangu. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuona madini haya yananufaisha Watanzania, sio watu wachache. Kinachoniuma, hata walioajiriwa wapya, hata hujathibitishwa kazini, unaingia kwenye vitendo vya wizi. Kagera, dada yangu, timu kuna matatizo. Hivi kila mtu akitamani hela humu nchini, tunatakiwa kusanya bilioni 650 mwaka huu wa fedha, tutafika? Na nyie Madira, unaonaje raha ya kumpunja mchimbaji mdogo ambaye hana hata kiatu, yuko kwenye shimo, unamshushia purity ya dhahabu kwa sababu maskini hajui. Hivi purity aliyepunjwa angepata hiyo hela yeye angefanya vitu gani? Angebadilisha maisha yake, mkewe angempenda, angefurahia baba ameenda kazini na nia yake. Na juzi amesema wakati tunasaini mikataba, msikilizeni mama yule, msikilizeni kwa utulivu. Rais wetu kitu anachotaka tujenge kama Watanzania ni utamaduni wa kila mtu kuchukua wajibu wake bila kufuatiliwa na mtu nyuma. Amesema hataki kodi ya dhuluma, hataki mfanyabiashara asumbuliwe, hataki watu watoroshe madini.